Hello guys, karibu katika kipindi chetu cha Naongea na Wewe, na leo episode yetu nyingine kabisa. Katika episode yetu ya leo tutakuwa tunaongelea topic ya urafiki. Katika topic hii tutamdefine rafiki ni nani, tutaongelea faida za kuwa na huyu mtu aitwaye rafiki, tutaongea hasara za kuwa na huyu mtu aitwaye rafiki, na tutaongea aina za marafiki. Stay tuned, kama mkao wa kula, kama mkao wa kutoa zile dakika 3 zetu za manufaa.
Naongea na wewe, we, naongea na wewe, usijifanye hunisikia.
Katika kipindi chetu cha leo, kama tulivyosema, topic yetu itakuwa urafiki. Tutamdefine rafiki. Je, rafiki ni nani? Rafiki ni yule mtu ambaye unaweza ukashare naye siri zako kabisa za ndani. Rafiki ni yule mtu ambaye unaweza ukashare naye maumivu yako, ukashare naye kitu chochote na akakusaidia kwa mawazo, kwa hela na kwa kila kitu chochote ambacho utakuwa unahitaji msaada. Kuna aina gani za marafiki? Kuna aina tatu za marafiki. Nitaambia aina ya kwanza kabisa ya rafiki. Aina ya kwanza kabisa ya rafiki ni yule rafiki ambaye unaweza ukamwambia siri zako za ndani, ukamweleza kila kitu chako, asiende kumwambia mtu mwingine. Anakupenda wewe kwa jinsi ulivyo, anakukubali jinsi Mungu alivyokuumba, anakupenda hivyo hivyo, hana wivu kwa ajili yako, hakuonei wivu, hakufikirii mabaya, hakufikirii chochote. That's type 1 ya rafiki. Aina ya pili ya rafiki ni rafiki anayekupenda kwa sababu una kitu ambacho kina benefit yeye. Hakupendi kwa sababu nyingine, anakupenda kwa sababu hiyo tu kwamba there's something you have kina benefit yeye. Maybe wewe ni una hela sana and yeye hana hela. Kwa from you ana benefit, mnatoka naye out, mnamlipia bills, mnafanyaje. Kwa that's the only thing kinachomfanya yeye awe rafiki yako. Type 3 ya rafiki ni rafiki ambaye ni rafiki yako just because mnashare kuwa against vitu kadhaa. Maybe kama wewe hampendi mtu fulani na yeye hampendi huyu mtu. Kwa hiyo nyinyi ni rafiki kwa sababu labda mnawachukia watu fulani, au ni rafiki yako kwa sababu kuna vitu fulani wote mpo against. That's the only thing kinacho make nyie kuwa marafiki, lakini hakupendi kwa chochote kingine. Anakupenda just because mnashare vile vitu ambavyo mpo against wote. Kama wewe kuna vitu fulani uko against navyo na yeye vitu hivyo hivyo yupo against navyo. That's the only thing ambacho kinaweka nyie muwe marafiki. Je, kuna faida gani za kuwa na huyu mtu aitwaye rafiki? Rafiki ana faida kubwa sana katika maisha yetu. Faida ya kwanza kabisa kuwa na mtu aitwaye rafiki ni anakuwa comfort wetu. Pale ambako una shida, rafiki anakucomfort, anakuliwaza. Faida nyingine ya hawa watu tunaoita marafiki, anakuencourage. Unaweza ukasema kitu fulani au ukaona kitu fulani kwamba I can't do it, lakini rafiki yako akakupush akakwambia you can, you can do this. Kwa marafiki zetu wanatusaidia sana, wana to push. Ni faida nyingine ya kuwa na rafiki. Je, watu hawa tuwaitao marafiki wana hasara gani? Marafiki wana hasara pale ambako tumepata marafiki ambao sio wazuri, marafiki wabaya. Marafiki wabaya wanaweza wakatuinfluence sisi kutenda matendo mabaya. Rafiki mbaya anaweza akakuweka wewe katika matatizo. Maybe rafiki yako amekamatwa katika wavuta bangi. Obviously nawe utakuja ufuatwe, uhojiwe, usumbuliwe, cause people wanashumu kama una rafiki anayevuta bangi, obviously wewe utakuwa mvuta bangi. Rafiki kama rafiki, ukiwa na rafiki mbaya anaweza akakusaliti, ukamwambia siri zako za ndani na akaenda akazitoa. Ukamwambia kitu fulani maybe usimwambie mtu fulani na akaenda akamwambia. Ukamwambia kitu fulani tufanye kitu fulani kwa benefit maybe ya kitu fulani, akaenda akafanya against wewe ili ajibenefit pia yeye. Hapo ni amekusaliti. Baada ya kujua aina ya marafiki, sasa unaweza ukakaa chini, rafiki yangu, ndugu mpendwa wangu, mtazamaji wa kipindi changu, ukaanza kujua marafiki ulionao. Ukaangalia mimi na marafiki wa aina gani, from there utajua jinsi ya kuishi nao. Asanteni kwa kutoa zile dakika 3 zetu, dakika 3 zetu za manufaa, dakika 3 za kuwa reformed, dakika 3 za kuwa uplifted, dakika 3 za kuwa transformed, dakika 3 za maajabu. Stay tuned kwa vipindi vingine vitamu zaidi. Share, like, comment, subscribe baby.